Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niachilie matangazo kwa watu walio tayari kusapoti kazi hii kwa sadaka zao kutoka kila mahali, pande nne za dunia, kila mahali ambako watu wa Mungu wapo, wako watu wa Mungu. Kuna watu wanataka kuchangia sadaka kupitia hizo namba za benki, NMB, CRDB, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money ziko hapo. Sapoti kwa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujenzi huu wa nyumba ya maombi na bado hatujakamilisha. Tunahitaji hatua kubwa zaidi, na pesa ambayo Mungu ametupatia, pesa ambayo Mungu ametupatia kwa awamu ya kwanza imetufikisha hatua hii ya kuweza kujenga hii hema kwa hatua hii, na ofisi yetu pale pamoja na choo na miundombinu ya kuweka maji. Tumefikia hatua hii, lakini bado kuna hatua zingine nyingi. Mungu aliniambia juzi, akaniambia kuna watu nimewaandaa kwa ajili ya kutupatia usafiri. Tunahitaji basi ndogo zile aina ya Costa, basi ambazo zinabeba watu 30. Mungu aliniambia kuna mtu yupo hapa duniani amemwandaa kwa ajili ya kutoa usafiri. Kwa hiyo nitoe tangazo hili kwa yule mtu ambaye Mungu aliniambia kwamba kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili ya kugharamia basi ndogo ya kubeba wana maombi, kuwa inawaleta hapa na kuwarudisha pale stendi na kufanya shughuli zote za huku. Kuna baraka kubwa juu ya huyo mtu, yuko hapa duniani. Kwa hiyo yeye atakayepata ujumbe huu ambaye Mungu amemwandaa, basi ujumbe huu utakutana naye, kwa sababu tayari ameshaambiwa na Mungu kufanya. Kwa hiyo na mimi nimemtangazia kwamba Mungu amenisemesha, kwa hiyo fanya lile ambalo Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wengine tunaweza tukachangia sadaka zetu. Tunataka tuweke paving hapa, tunataka tuongeze, tupanue, ili hema ni dogo, tupanue tena kwenda hivi. Tunahitaji kupata hostel ya watu kulala. Wana maombi wanakuja na watoto wamechoka, wana miili. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia kusapoti sadaka yako kwa ajili ya kumalizia ujenzi na kuendeleza, tunakusii uchangie sadaka yako kusapoti injili ya uamsho kwenda duniani kote. Haya maono ni ya kiulimwengu, ni maono ya kiulimwengu yanakwenda dunia nzima. Kwa hiyo sapoti kwa sadaka yako ili maono yaweze kwenda ulimwenguni kote. Popote itakapohubiriwa injili, na wewe utakuwa umeihubiri kupitia hiyo sadaka. Na siku ile tutakapoenda kwa Baba kuketi pamoja naye, vyote ulivyovitoa utavikuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunahitaji kuna gharama ambazo hazikutosha, tukaazima watu dukani huko, tuliazima baadhi ya mbao na mabati hayakutosha, bando ni nyingi sana zilizoenda hapa. Tunahitaji simenti, tunahitaji viti vya kukalia. Kwa hiyo mtu mmoja tu anaweza akasema mimi nitatoa viti kadhaa nikasapoti utumishi huu ili watu wakija wasikae chini, wakae kwenye viti. Unaweza pia ukajitoa sadaka ya magodoro watu wakalala, kama uwezekano upo. Kuna watu wanakuja wanakuwa hatulingani wote, wengine tunastahimili kulala popote kwenye mavumbi, kwenye makaratasi, japo kwa sababu ni sehemu ya hema ya maombi. Lakini pia kuna wengine wanakuja na watoto wao wachanga, wanatamani kupata sehemu ambayo kidogo pia ni salama. Kwa hiyo ukijitoa sadaka yako, basi itafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kuwa mmenisikia.